Kongamano hili lilikuja kwa jina la Mother and Child Outing. Hiyo ni slogan tu, lakini kiuhalisia ni mwendelezo wa programu ambayo tulizindua mwaka huu mwezi wa pili inayohusiana na masuala ya familia ambayo tulifanyia pale soko la Kingalu, Family Integration Workshop, na kongamano hili lile lilikuwa kwa ajili ya uunganishwaji wa familia kama ambavyo semina ilivyokuwa inaelezewa hapa kwamba tunapokuwa tunafanya masuala yetu ya kimaendeleo tuwashirikishe hata watoto wetu, hata tunapofanya labda kununua viwanja, kuanzisha biashara, tuwashirikishe watoto wetu ili waweze kujifunza kuanzia chini. Na sio hapo tu, tumeona saa nyingine kama unakuta baba na mama labda wamepata ajali, wazazi unakuta wazazi wamefariki wote, watoto hawajui hata mali zao ziko wapi. Kwa hiyo tumejifunza pia jinsi ya kuwashirikisha watoto hata kwenye mali zetu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo ambao tutakuwa tukifanya mara kwa mara.
Mtoto ambaye unashindwa kuwa na ukaribu naye toka akiwa mdogo, na hasa hata kwa kina baba, mama mara nyingi wanakuwa karibu sana na watoto mno, lakini wapo wamama ambao hawapo karibu na watoto. Imagine mtoto, chukulia mtoto mdogo mno wa miaka 2, mwingine ananyonya kabisa, muda mama hana kwa sababu ya ubize.
Kwa hiyo kina mama, hii 50-50 tuitizame vizuri. Namba hiyo tunayoikimbilia haitatusaidia. Kwenye msafara wa mama na kenge wamo. Tutafute wamama ambao akisimama ni mama ambaye anaongea sauti ya uwakilishi, sauti inayomgusa kila mama hapa, ambacho angetaka leo mwanamke.
La pili, nimejifunza kwamba wazazi tuwe makini kuwaangalia watoto wetu mida ya kurudi nyumbani. Hilo nimejifunza kwa sababu watoto wengine unakuta wanaweza kuwa wanarudi saa 2, mzazi ushughuliki. Mzazi huna mpango hata wa kukaa na watoto kuwaelimisha kwamba watoto sasa hivi wanatakiwa waishi namna gani.